Arise, usiogope.
And shine.
Kwa jina naitwa Debora Jumanne.
Ndio.
Nilikaa miaka 17 bila ndoa.
Bila ndoa. Yaani maana yake miaka 17 hujapata ndoa wala uchumba.
Bila ndoa. Ni uchumba sugu.
Tuambie sasa, ulikuwa mchumba miaka 17. Mimi uchumba miaka 17 bila kuoana.
Ndio.
Ehe.
Mkesha wa mwaka juzi kuamkia mwaka 2024.
Ndio.
Nilianza kusali katika madhabahu hii mwaka 2017.
Aha.
Kila kitu ambacho ninachoandika Mungu ananijibu.
Aha.
Kila ninachoandika Mungu ananijibu. Nikasema, mbona Mungu kila kitu ananijibu?
Aha.
Hebu subiri niandike na haya labda na Mungu atanitendea. Nikaandika nikasema nikaandika kwa Mungu naomba na mimi nipate ndoa.
Ukaamua kuandika yapi hayo?
Ule
Na mimi nipate ndoa. Aha.
na mimi nifunge ndoa.
Ndio.
Basi nilivyoandika ule mkesha, nilikuwa sijatolewa mahali wala barua.
Ndio.
Ule mkesha ule wa mwezi wa 6,
Mwezi wa 7.
mwezi wa 7 ile.
Ndio.
Nikaja nikakesha pia nikaandika. Nilivyoandika wiki ile ile tarehe 28 akaniambia nataka niende kwenu nikakutolee barua.
Aha. Aha.
Akaandika unataka iweje?
Yeye mwenyewe
Akaandika unataka iweje? Unataka ani tunaishi.
alikuandikia message.
Akanambia yani unataka iweje? Unataka nikufanye kama binti ndio nataka nikuoe au? Nikamwambia nataka unifanye kama binti maana nataka unitolee barua afu tena univishe na pete.
Ai.
Kweli aliniuliza, aliniambia unataka iweje?
Anakuuliza mwenyewe kwamba unataka iweje?
Yaani wewe unataka ifanyeje?
Uwe kama kabinti.
Uwe kama kabinti au unatakaje? Nikamwambia nataka niwe kama kabinti.
Aha.
Basi akaenda kweli, siku hiyo akaniambia basi unataka iwe tarehe ngapi? Nikamwambia nataka iwe tarehe 28.
Ndio.
Nitaka nije kwanza nikeshe afu tena tarehe 28 ndio iwe nanili.
Ndio uende.
Kweli tarehe ile ile nikafanywa, nikaenda nikatolewa mahali na barua kila kitu, nikavishwa na pete.
Aha.
Nikasema siwezi kwenda kushuhudia mpaka Mungu anitendee hili.
Ndio.
Nikakaa, akaniambia hivi sasa unataka harusi yetu iwe lini? Mimi mwenyewe nikapanga nikasema nataka iwe tarehe 14. Kweli tarehe 14 ile mkesha ni siku ambayo na mimi nilikuwa na kesha nyumbani.
Rudi.
Nilikesha mpaka asubuhi. Mtume ile tarehe 14 ya mkesha hapa, mkesha tarehe 13.
Tarehe ile tarehe 15. Ilikuwa tarehe 13 ndio.
Nikakesha, yani mtume anaposema fanya hivi usiku kucha nikawa na kesha.
Na wewe ulikesha.
Nilikesha. Ile shughuli ilikuwa na misukosuko, lakini nikasema Mungu ninaabudu madhabahu hii. Kama ulisababisha hili basi naomba Mungu iwe hivi.
Ukafanya harusi.
Nikafanya harusi, yani sikutegemea. Harusi ilikuwa kubwa. Mume wangu akaniambia, "He, wewe kila kitu unamwamini Mwamposa." Nikamwambia ndio baba ambaye alisababisha hiki kitu.
Pigia ndio hao. Ah. Hallelujah. Arise.
Yes, yeah.
Ah. Kumbe wewe ni mrembo namna hiyo. Njoo hapa. Njoo hapa. Mume wako naona amefurahi pale na wewe umefurahi. Alimwambia nataka unifanye kama kabinti. Chagua kitu bora.
Choose the best.
Useme tumezeeka bwana, wewe fanya tu ya kwetu.
Don't say we are old. Just do. No.
Sitaki kuruka. Nifanye kama kabinti.
It make me like a young girl.
Umefurahi?
Na furaha.
Kabisa.
Afu tena jambo jingine, tulivyomaliza tu ndoa tukanunua gari na tumenunua kiwanja.
Baada ya ndoa tu.
Tulivyomaliza tu ndoa tumenunua gari afu na tukanunua kiwanja Dodoma Mkonze.
Tayari. Yaani mambo yamefunguka.
Mambo yamefunguka.
Picha ya gari ukuja nayo.
Sijaja naye.
Pokea. Mume wako saizi yuko wapi?
Mume wangu yuko kazi.
Hii ni nini?
Yapo baada ya maombi ndo niliomba Mungu ninunue kiwanja sehemu nyingine, nikanunua nikajenga hiyo.
Mjenga. Anaongezeka anapungua. Na wewe ukaongezeka na kuzidishwa. Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Weka mikono hivi. Pokea baraka. Utukufu kwa Mungu aliyokutendea. Nenda ukastawi sana na mmeo na mkaongezeke na kuzidishwa.